Wa Baba Askofu, wapendwa mapadre, watawa, Baba Shemasi, wanakwaya na waamini wote, mafrateri bila kuwasahau mafrateri na makatekista na waamini wote kutoka parokia ya Korongoni na Kristo Mfalme na parokia za jirani na wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko hapa leo jioni hii tunapotimiza mojawapo ya tendo la huruma ambalo Mkristo Mkatoliki yoyote basi anawajibika katika kuyatenda matendo ya huruma. Na leo tuko hapa kuwaombea wapendwa wetu waliotutangulia mbele za haki. Wapo tuliowafahamu na hata wengine ambao hatukuwafahamu, lakini tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wa huruma, ataendelea kusikiza sala zetu ili na wao waweze kufikia malengo yao walioyatamani, na hasa tamanio la kumfahamu na kumuona Mungu. Hivyo nawaalika basi kwa sekunde chache tuwaombee na tuwakumbuke wapendwa wetu katika familia zetu, koo zetu, tuliowafahamu na hata tusiowafahamu. Mwenyezi Mungu akapate kuwapa huruma yake na wapokee katika ufalme wake. Kwa sekunde chache nawaalika basi kila mmoja tuwakumbuke ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Wapendwa ndugu zangu, leo nataka nitoe tafakari kidogo, lakini ni mafundisho. Nataka tu nitoe elimu kidogo juu ya kwa nini Wakristo wa Katoliki tunawaombea wafu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia katika ile somo la kwanza kutoka kile kitabu cha Makabayo ile sura ya 12 aya 38 hadi 46, ambavyo yule Yuda aliweza kufanya jambo hilo la kuwakumbuka na kuwaombea wafu. Tutaweza kuona hapo baadaye kidogo wakati tutakuwa na nukuu. Lakini katika maisha yetu inawezekana wale wa Kristo wa Katoliki tunafundishwa kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi, kuna dhambi sasa Kikristo Kikatoliki tunasema kuna dhambi ya mauti na dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna dhambi ya mauti na dhambi. Sasa tuanzie katika hoja hiyo iliyoko hapo, na nitanukuu maneno machache. Injili ile ya Yohana ile sura ya 19 aya ya 11. Yesu anatoa maelekezo. Anawaambia kwamba ana dhambi kubwa yule aliyeniweka mikononi mwako. Anamwambia Pilato kwamba wewe una dhambi lakini si kubwa kama yule aliyenikabidhi kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanipata hapo kidogo eh? Tunaenda pamoja eh? Ya nataka tuangalie kwanza huo uzito wa dhambi kubwa na dhambi. Sio kama ni swala tu la sisi wenyewe kwamba Injili ya Yohana ile sura ya, nisome hapa ili tuweze kuona vizuri. Sio kwamba tumejitungia tu. Sura 19 aya 11. Anasema hivi, aya 11 anasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi kubwa zaidi. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna issue hapa ya dhambi kubwa na dhambi kubwa na dhambi ndogo, au dhambi ya mauti na dhambi nyepesi. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwanza hiyo.
Lakini tunaposoma waraka wa kwanza Mtume Yohana ile sura ya 5 ya 16 mpaka 17, anaeleza kidogo hapo kwamba mtu akimuona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ana heri, anaweza kumsaidia. Kwa hiyo kuna hizo hoja hizo, maeneo hayo mawili yanatuambia namna ambayo tunapaswa kuwajibika. Lakini waraka wa Mtume Paulo anatukumbusha pia kwamba anatuambia kuna matendo ya dunia na matendo ya nini? Ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema matendo ya kidunia yanajulikana. Kuna uzinzi, ubaya, uchafu, nini na nini na nini. Matendo ya kiroho yanajulikana, wema, uaminifu, kiasi. Lakini endelea anasema mwisho, anasema kwamba nawaambia tena, nataka kurudia, watu watendao matendo au na mambo ya jinsi hiyo kamwe hawatauona ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi nataka tuangalie hiyo dhambi ya mauti inabeba mambo matatu. Inabeba kwanza uzito wa kosa ili iwe dhambi ya mauti. Inabeba uzito wa kosa lenyewe, lakini inabeba ujuzi kamili, uwezo ule wa kuelewa, lakini makusudio kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kwamba ule uzito wa kosa lenyewe mbele ya Mungu, lakini pia ule ujuzi, unajua kabisa hili ni dhambi, lakini pia makusudi kamili, unatenda kwa makusudi, inakuwa dhambi ya mauti. Na hivyo ndivyo hivyo tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 60 aya ya 18, anaeleza, anatoa utabiri wa Yerusalemu mpya, na anasema utabiri wa Yerusalemu mpya, anasema hakuna chochote kitakachoingia mbinguni ambacho kitakuwa ni kinyonge, kitakuwa kichafu. Hakuna chochote, anasema kabisa. Isaya anatabia, anasema hakuna kitakachoingia mbinguni chenye hata harufu ya uchafu. Tena tu katika mazingira yetu, uende usome tu mwenyewe Isaya 60:18 utaona. Lakini Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21 aya 27 anasema hivi, ndani yake, ndani ya mbingu hakutaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Anarudia yale maneno ya Nabii Isaya ile sura 60 aya 18. Ufunuo anazungumza jambo hilo. Lakini Injili ya Mathayo sura ile ya 5 aya ya 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Mungu. Sasa kwa Kiingereza inaeleza, lugha yetu ya Kiswahili kidogo inapoteza maana. Ukisoma Kiingereza wanasema pure. Pure yani ni kama kwenye petroli kuna super na petroli ya kawaida, si ndio? Yaani hiyo pure ni kwamba ni kitu kisafi, hakina chenga, yani hakina, si nisemeje hapa. Lakini mnanielewa, si ndio? Mtu akikwambia hii ni pure, yani ni kama wale watu wanakunywa ile gongo, wanasema hii pure, yani gongo ile yenyewe, yani namba moja. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo kisema mnaelewa vizuri sana kwamba ile yani yenyewe ile. Ndio maana hiyo. Na hapa sasa anazungumza kabisa hapa, anasema kweli wale ambao watamuona Mungu ni wale ambao hawatakuwa na doa la dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Naendelea tena Mathayo ile sura ya 5 aya ya 41. Anasema pale katika hilo naongea kwa ufupi ili tuelewane vizuri, mkumbuke Yesu anazungumza anasema, kisha atawaambia wale walioko upande wake wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, na huko kutakuwako kilio na kusaga meno. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wale walioko upande wake wa kulia anawaambia, njooni kwangu ninyi mlioandaliwa makao na Mungu. Halo. Kwa hiyo hapo usio kashangaa watu wanazungumza sema, mimi nikifa, mimi nikifa Bwana Mungu anajua tu, tukishakufa tumekufa. La hasha, sio hivyo. Ye Mungu Kristo ameshasema kuna atakao kuwa upande wa kushoto, kutakao kuwa upande wa kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaelewa jamani kidogo eh? Tunakuja. Injili ya Luka sura ya 12 47 hadi 48 anasema hivi, heri mtumwa yule ambaye anajua mapenzi ya bwana wake, ili atakapokuja akimkuta amewapa malisho wale watumwa wake kwa wakati. Anarudia anasema ole wake yule mtumwa, yule mtumishi ambaye hatakuwa amewajibika. Na hapa sasa inakuja nini? Wewe Mkristo Mkatoliki, Unajua kabisa Ukristo wako, unajua kabisa wajibu wako, alafu hujafanya, ole wako. Halo, msifu Yesu Kristo. Unanielewa hapa eh? Yaani hapa anazungumza anasema kabisa, heri yule mtumwa ambaye bwana wake atakapokuja atamkuta amekamilisha yale ambayo Mungu amempa au wajibu wake. Na mimi na wewe leo hii kila mmoja mbatizwa, umepewa wajibu. Kile kitambaa tulichopewa cheupe lazima ukirudishe kiwa cheupe hivyo hivyo, ndio wajibu wako. Lazima ujiangalie katika maisha yako unaishije. Lakini naendelea katika jambo la pili, tuliangalia sasa kwa nini tunawaombea hao wafu. Kwa sababu kama alivyosema Shemasi, katika kanisa Katoliki tuna ushirika wa aina tatu. Kanisa wanaosafiri ambao ndio sisi, kanisa la wanaoteswa wako toharani, lakini kanisa la washindi wako mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunawaombea hawa walioko? Sisi hatuombee watu walioko motoni. Tunawaombea hawa walioko wapi? Toharani. Na nitatoa mifano miwili utanielewa zaidi. Kwamba Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 12 ya 31 na 32, anasema hivi, yule ambaye atakaye nena neno jema juu ya mwana wa Adamu, huyo atasamehewa. Tumsifu Yesu Kristo. Huyo atafanyaje? Atasamehewa. Atakayemtangaza Kristo vizuri, huyo atafanyaje? Atasamehewa. Lakini waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 3 aya 10 mpaka 17 anaongea pale kitu kirefu sana. Anasema lazima watu wapitishwe motoni ili uweze kutoka huko ukiwa umetakata, ili uweze ukamwone Mwenyezi Mungu. Halo. Sasa inakuja swala moja hapa. Toharani kwa Kiingereza ni purgatory. Si ndio mapadre? Ni sawa eh? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa toharani maana yake sasa nimesema ni purgatory kwa Kiingereza, si ndio? Sasa kwenye unapoelezea kitu, kuna kitu unaitwa unasema purgation. Purgation ni kutoa, unakitakasa kama ile dhahabu inaoshwa. Inaoshwa vizuri. Kwa hiyo toharani ni pale mahali tunatakaswa, unasafishwa ili uweze kuwa pure. Tumsifu Yesu Kristo. Na natoa mfano huu. Kwa mfano, bibi harusi, nianze hapa niseme kwamba mimi mwenyewe hapa sasa hivi, yaani nasema tu naomba tu Mungu niingie hapa hata hapo toharani, hata jikute tu siku nimeitwa na Mungu niingie tu hapo toharani, kwa sababu na uhakika kwamba siku moja nitaenda wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ukienda toharani manake wewe ni mteule tayari. Wewe lazima utafikia maisha matakatifu. Na toharani pale manake ni kama vile bibi harusi wa mama mpo eh? Wa mama wenye ndoa mpo. Ile siku unaenda kuolewa, wewe tayari bibi harusi. Lakini unapita saluni unafanyaje? Unapambwa, unatengenezwa, unarembwa, unasafishwa na vitu gani, unakuwa msafi, unaonekana Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unapita tu mahali ili uende kwenye ile lengo lako, uingie kwenye lengo lako, uingie kwenye ndoa ukiwa msafi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa nje sio, unawezekana ukasafishwa nje vizuri, lakini ndani ukaa hakufai. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili, toharani ni kwa nini tunawaombea hawa ndugu zetu? Kwa nini tunasali misa? Kwa sababu toharani ni gerezani. Ni gerezani, na moto wa toharani ni mkali hivyo hivyo kama motoni. Ni mkali kama wapi? Wa motoni hivyo hivyo. Sasa leo hii, leo tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024, sawa eh? Mmekuja hapa na nia zenu, unakuja na mawazo yako, umeombea fulani watu wako wangapi? Watu wako 10 nao wajua umeombea leo, umeweka kwenye nia ya misa. Leo tunaombea wamarehemu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaitwa na malaika, njooni. Ukienda gerezani utasikia tu namba fulani, njooni. Wale wamekuja kutembelewa na watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanaitwa na mboje, tazama pale Moshi pale mashujaa kuna wanaowaombea fulani, njoo unaombewa. Badala ya ukaa miaka 1000 utakaa 200. Kuna watu wasema wamesema tumsifu Yesu Kristo. Toharani kuna watu watakaokaa miaka milioni, kuna watakaokaa sekunde 2, kuna watakaokaa miaka 500 kadiri ya ulivyojijengea msingi huku duniani. Mtaniuliza kwa namna gani? Kama wewe ulitenda matendo mema mengi, sawa eh? Kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, unapotenda dhambi inabaki kovu. Inawezekana hapa watu tumetenda dhambi, umemwibia mtu, umeua, umesababishia kuna watu wamebaki yatima, umemwibia mtu, umemrudisha nyuma kimaendeleo, umemsema mtu au umemsengenya mtu, umempa majeraha. Lazima ufanyeje? Usafishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ukitenda dhambi ya mauti utaona toharani. Wapi? Kwa hiyo kinachotokea hapa ni nini? Kwamba labda tuseme wa mama umeungama sasa hivi, umeungama kama hapa sasa hivi mapadri wamekuja hapa, ukaambia padri njoo niungame, naomba niungame, ukaungama, ukatoka nje ukagongwa na bodaboda ukafa. Unaenda toharani, unaenda motoni, unaenda mbinguni? Unaenda toharani, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa nini siende mbinguni? Makovu, si ndio? Kwa sababu inawezekana ulipotoka padri amekuambia hivi, nenda kasali salamu Maria 2, hujasali vizuri, salamu Maria umemaliza, hujasali vizuri. Inabaki kwamba hujaungama vizuri, hujakamilisha kitubio. Utapita toharani usafishwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunawaombea wale watu ambao mna tabia ya kuandika nia za misa zile elfu elfu si shilingi ngapi zile? Naomba niwaambie na niwahakikishie, mnatengeneza msingi mzuri na mtapata watu wa kuwaombea wengi na hamtakaa sana toharani. Inawezekana mkakaa sekunde chache mkaingia mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sio maneno yangu, mimi nasoma, sio ya kwangu. Maanake mnaweza mkasema bado unatudanganya wewe. Sasa nataka nisome hapa. Anasema hivi. Anasema mbona hapa aya 43 ile wakabaya akasema kisha Yuda akachanga fedha kwa kila mtu jumla drakma 2000. Sawa eh? Sisi hapa ni shilingi ngapi tunapeleka? 1000. Hawa ni 2000. Yaani wameshatuacha kumbe siku nyingi sana. Anasema hivi, akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya dhambi. Halo? Akachanga drakma 2000 akazipeleka Yerusalemu kutoa sadaka ya. Sikiza uzuri sana unakuja utamu hapa. Akasema hivi, akasema kwa kufanya hivi alitenda vema na kwa haki, kwa kuwa alikumbuka ufufuo wa wafu. Raha eh? Maana kama singalitumaini ya kuwa wale waliokufa watafufuka, ingalikuwa kazi bure na isiyo na maana kuwaombea wafu. Akasema lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu na thawabu ya wale waliowekea wale wafao katika utawa wake, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Halo. Ili wazo lilikuja leo mkasema naenda kuwaombea wafu, hilo wazo ni takatifu na la kicho. Msifu Yesu Kristo. Sasa hii ibada unapoenda ukachukua 1000 yako au kama bado hata una 100, wengine wanadanganya sawa tu, lakini hamna shida. Ukamwambia pale naomba niombee misa. Ni sawa sana msamaha wa rais. Misa unaomwombea ni nachukua mfano yani nataka uelewe tu, lakini huwezi kufananisha na hichi, hata msamaha wa rais bado ni kitu kidogo sana. Lakini ikifika siku ya uhuru, rais anapewa majina, anaambua Mheshimiwa Rais, tunaomba hawa wafungwa watoe. Ndio leo. Sasa leo kule mbinguni, hii ibada ikiisha hapa, kuna watu wanaingia mbinguni wengi mno. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu sio hapa tu, watu wanasali ulimwengu mzima, dunia nzima watu wanasali. Leo kuna watu wanaingia watakatifu huko mbinguni wengi. Wanaitwa Wewe kuna watu walikuambia fulani ulikuwa umebakiza miaka 10, kuna watu wameshakwambia nani misa 10, toka pa uingia mbinguni. Na ile huyu amebakiza ngapi? Nenda, na huyu nenda. Leo hii tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu wa Kristo, msichukulie poa tu hii kuombea watu misa. Na kama muamini watasema tu mtu akiondoka ameondoka. Kama muamini wewe, marehemu akiacha maelekezo, usiruke hapa ile eneo, we ruka uone. Yesu unapuuza, we puuza, uruka. Marehemu amesema hii kofi yangu na hii fimbo nampa fulani, wewe ichukue ivae uone. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka kadhaa baba vijana atakumbuka na wapadi, miaka kadhaa hapo Kibosho hapo maeneo sitaji ni parokia ipi. Baba mmoja alifariki. Kabla hajafariki watoto wake walikuwa huko mikoani, hawamtunzi. Akakaa hapo ndani mpaka akaliwa na mapanya sababu alikuwa ogeshi wala nini. Akasema siku nikifa, wanajumuiya mje mnitoe huku ndani mnizike kwa heshima na padri kwa misa takatifu. Hao wanaokuja na mabufe yao sitaki kuona chakula hapa kwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akamuita. Wakaja watu wametoka mikoani wapi huko na mahela yao. Buffet mpaka kule. MC wa kimataifa. Sijui na mashada ya namna gani. Halo. Ilipofika muda wa chakula wakamwambia tunaomba kwa heshima baba padri abariki mapaja yaliyoandaliwa. Hao nyuki walipotokea hawakujulikana ni wapi. Mpaka padri baba, mpaka yule padri akaacha na gari akakutana huko huko ndani parokiani huko, akaambia leteni gari langu bwana. Msiniingize kwenye matatizo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo iko connection. Na hata leo tunafikiriaga tu watakatifu ni watu weupe. Sio wazungu ndio watakatifu, tuna watakatifu wengi. Tuna watakatifu wengi. Na hata wale wenye tabia za kusali misa kuwakumbuka wafu, wapendwa wao, wanasali misa nyumbani, wanaenda kubariki makaburi kama leo mwezi huu wanaenda kusali, wanakumbuka, wanafanya misa ya kukumbuka. Mnafanya kitu kizuri. Mimi nawaambia mnafanya kitu kizuri, na hayo sio vionjo tu, ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu aliposema hapa Yuda amesema lakini kwa kuwa aliufikiri utukufu wa thawabu waliowekewa wale waliokufa katika utauwa, wazo lake lilikuwa takatifu na la kicho. Ndio sababu alifanya upatanisho kwa wafu ili wafunguliwe dhambi yao. Na leo hii kuna watu wanafunguliwa dhambi zao huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, raha si raha. Sasa nawaomba na sisi Wakristo wa Katoliki wale ambao tunaogopa. Mtu anakuja kuomba misa, anaomba misa anaogopa. Ah, jamani sio atanionaje? Waambie mimi naombea misa, ndugu yangu aende mbinguni. Mtaniuliza, je, kama ameshafika mbinguni itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kama ameshafika mbinguni, hujajua wewe unamfahamu babu wa babu wa babu wa babu wa babu yako? Unamjua? Kuna wababu wako na wabibi na washangazi wako toharani wameshakaa miaka 5000. Walikuwa wanasubiri hilo wazo la kicho tukufu ambalo wewe umjui babu, unamkumbuka mama yako, baba yako, ndugu yako, lakini anamwambia hivi, kuna wewe usiku ule ndoto zako zinakuja ukaombe ukaandikishe misa, kumbe huyo mpendwa wako ashafika mbinguni, lakini wazo lake ule uhusiano wenu unakuambia kwamba kuna ndugu yetu yuko pale, wewe utajua. Kuna babu yetu wa babu, kuna shangazi wa shangazi yuko kule kule Botoni. Halo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atubariki na atulinde. Na maneno haya huwa nikiyasema watu wanakasirika. Hebu tazama haya misalaba. Umeiona jamani? Wanatuambia kwamba nasi tulikuwa kama nyie. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mtakuja kuwa kama sisi. Nikisema hiyo mnaumia. Yaani au ukiona misalaba iliyoko hivi, hiyo ndo lugha anatuambia. Uona msalaba akwambia hata mimi nilikuwa kama wewe pale unavyoongea hapo. Lakini kuna siku moja utakuwa umelala hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kifo chema, tuombe tupate watu wa kutuombea, tuombe Mungu atukumbushe, atupe unyenyekevu ili maisha yetu ya hapa duniani yakapate Kumpa Mungu tukufu, lakini ule wokovu wetu tuweze kufikia. Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapumzike kwa amani.
Amina.